Vita dhidi ya Muguka vinapozidi kushika kasi katika ukanda wa Pwani, wazee wa kaya wakiongozwa na msemaji wa jamii ya Kidigo Ali Cherau wamekuwa wa hivi punde kuzungumzia swala hilo. Sasa wakiitaka serikali ya kaunti hiyo kupiga marufuku usafirishaji, uuzaji na utumizi wa muguka katika kaunti hiyo, wakisema inaharibu maisha ya vijana na hata wazee.
Lakini huu mugoka ndio leta vijana watumia vipanga, mapanga yale ni mugoka wote mugoka, kwa sababu lazima wapate mugoka wale ili wafanye starehe zao ambazo hazieleweki. Msipozuia mugoka, vipanga vitazidi.
Sisi kama wazee wa Makaya hatutaki mgoka, hatuutaki mgoka kabisa. Uwe mwisho wake ni leo na mwanzo wako ni leo, kwa sababu unatuharibia watoto wengi sana, mpaka watoto wa kike sasa wanakula mgoka.
Viongozi wa kidini haswa maimamu na wahubiri wa Kiislamu wakikashifu utumizi wa muguka na kuunga mkono hazma ya bunge la kitaifa katika kubadilisha sheria na kufanya muguka mmea haramu nchini.
Tutasema sheria hupangwa na ikiwa wameruhusu kwamba ni cash crop, lakini imethubutu kwamba ni uzao ambao kwamba una madhara, sheria yaweza ikakaliwa kwenye bunge na ikabadilishwa na isifanye kazi.
Kuna dini yoyote ambayo kwamba imeruhusu matumizi ya kitu ambacho kinadhuru, sawa, hata hicho chakula. Mwenyezi Mungu amesema kula chakula ambacho kwamba ni halali na ni kizuri, hicho hicho chakula.
Wakati huo huo, naibu gavana wa Kilifi Flora Chibule ameisuta serikali ya kitaifa kwa kukubalisha muguka kuuzwa katika maeneo ya pwani kinyume na matarajio ya wakaazi wa eneo hilo, akisema vita dhidi ya muguka vinafaa kupewa uzito kama ambavyo vita dhidi ya pombe zinazoendelezwa.
Nasema mambo ni matatu: hatutaki muguka, hatutaki muguka, hatutaki muguka ndani ya Kilifi County. Na nataka kusema ya kwamba sisi wakaazi wa ndani ya Kilifi, ulipokuja ukatumiwa hatukujua, lakini baada ya muda tumeona yale madhara. Kwa hivyo tunaunga mkono na nataka wale watuunge mkono. Chochote kile kina madhara lazima kiwe kifuatiliwe.
Haya yanajiri huku viongozi wa kanisa la Kianglikana kaunti ya Taita Taveta wakiwataka wauzaji wa muguka kusitisha uuzaji huo, usemi ambao umeungwa mkono na wakaazi haswa kina mama katika kaunti hiyo.
Mtu wetu pahali alipo asikie wanawake wa Kitaita. Sisi tumesema kwamba mkokaa hatutaki hapa Taita Taveta.
Muguka imefanya watoto wetu kupoteza vision zao za maisha, kuharibu. Wengine wameanguka, wametoka shule, wengine wameharibu colleges na wengine wamechanganyikiwa. Kwa hivyo hatutaki kuona generation ya watu wetu katika diocese yetu ikiangamia tukiangalia hivi. Kwa hivyo tafadhali, wale wanafanya hiyo biashara sisi hatuitaki.
Mary Kyalo, Undugu TV.